Sababu mimi nimesema tunataka watu wazungumze na vijana wale ambaye wanaandamana, wale ambao wanaitwa Gen Z, si waende wazimu, lakini Wakenya ni vizuri watoto wetu. Tuzungumze na hawa watoto, tuzungumze na wazee na kina mama wote, kongamano, kwa sababu mimi nimependekeza ya kwamba tunataka kila county ilete watu vijana 20, wale wengine wote wawe nini 20, wawe watu 40 40 kutoka kila county. Ndio nasema hii tuanze kufanya sasa, ili sasa hii isiwe tu eti mazungumzo peke yake, lakini kila county iwe na watu 40 40 40, na tuanze hii mazungumzo mwezi ujao. Hii ni pendekezo yangu kwamba no longer just intergenerational, but I've also given you composition. 20% must be youth. 10% will be, I mean, sorry, 50% youth, 50% youth. The remaining 50% are people of middle age and people of old age, wawe wachache. Na hao wakina mama wawe pande hiyo, wazee wawe ndani yake, walemavu wawe ndani yake, civil society wawe ndani yake, wale wafanyabiashara wawe ndani yake, wakulima wawe ndani yake, Wakenya wote tuwe na kongamano. Kongamano ili tuzungumze shida ni iko wapi. Hatutaki kwenda kwa uchaguzi wa 2027 na hasira mingi zaidi. Hasira ni nini? Hasira ni nini? Na Kenya haiwezi kuwa ni kampuni ambayo mtu anapiga kifua kusema ati kuna watu ambao wako na hisa mingi zaidi, wengine wako na chache, wengine hawana. Kama mimi sina hisa, unatoa ushuru kwa sababu gani? Sasa watu kama hao ni wapumbavu. Kenya ni Wakenya wote. Nataka kuona ya kwamba kila Mkenya, awe Msomali, awe Mkamba, awe Mluhya, awe Mkikuyu, awe Mjikenda, awe Mkalenjin, awe Mjaluo, awe Mkisii, ni Wakenya wote, hata Masai. Kila Kenya ana haki ya kuishi hapa. Hakuna mtu ambaye amelika mwingine akaleta Kenya hii. Kenya hii ni ya sisi zote pamoja. Na sisi tutajenga Kenya hii au tutasambaratisha. Tunasema Kenya wako tayari kujenga Kenya mpya kama wameungana pamoja. Mambo ya nini ya takataka ya Wamunyoro hatutaki kusikia. Tunataka sisi ya kwamba sisi tutaendelea na mambo yetu kama Wakenya. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi mnaunga mkono? Nione mkono hapo. Asanteni sana.
Ningependa kukuomba kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.